Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, bado tunaendelea na elimu yetu ya tiba katika uwanja huu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi elimu ambazo tunazitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma wa Kiislamu, lakini pia na kuhakikishia kuwa darasa zitakuja kwa wingi na utapata faida kubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yangu ya YouTube, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kabisa kupata kila darasa ambayo nitakayoipost. Lakini pia usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kulike video hii ili na sisi tupate moyo wa kuendelea kutoa darasa kama hizi. Inshallah, katika ulimwengu wa tiba leo nitakuletea tiba ya mwanamke ambaye kafungwa kizazi, yaani mwanamke ambaye anapata ujauzito lakini mimba zinaharibika. Unamkuta mwanamke ashaharibu mimba tano, ashaharibu mimba nne, wengine mimba tatu, mbili, moja. Kwa mwanamke yote mwenye tatizo la kuharibu ujauzito, iwe kwa kufanyishwa sihri, uchawi, iwe kwa kurogwa, au yawe ni maradhi tu ya kawaida ambayo Mwenyezi Mungu kakupa. Inshallah leo nitakupa tiba iliyokuwa rahisi sana, na ukiifanyia kazi hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa sana katika mambo yako. Kwa mwanamke ambaye anaharibu ujauzito, ima ujauzito ule mtoto anakufa ndani ya tumbo au mimba inaharibika tu bila sababu yote. Tatizo kama hili ukiwa nalo mwanamke, basi inshallah nisikilize kwa makini sana leo, alhamdulillah, ili upate tiba nzuri, uende ukajifanyia tiba wewe mwenyewe inshallah. Ukiwa na tatizo kama hilo, chukua mizizi ya mboga. Kuna mti unaitwa mboga, nafikiri watu wote mnaojua mti unaitwa mboga, sio mboga, mboga. Ule mti wa mboga kwenye shina pale lake, unaweza kusema kwani mti wa mboga una mizizi? Naam, mti wa mboga una mizizi, kwa sababu ungekuwa huna mizizi usingeota. Kuna mti ambao unaota bila mizizi. Kwa mti wa mboga una mizizi. Kwa wewe chukua ile mizizi ya mboga, ng'oa, chukua mizizi ile shina lake likate, chukua ile mizizi ya mti wa mboga. We mwanamke ambaye unaharibu ujauzito, una tatizo la kuharibu mimba, chukua mizizi ya mti wa mboga, kisha mizizi ile ioshe vizuri kwa maji, kisha baada hapo kisha kuwa safi, tia katika sufuria, tia katika sufuria, tia na maji katika sufuria, chemsha kwa pamoja. Kwa utachemsha mizizi tu ya mti wa mboga, hutii chochote, hutii chumvi wala sukari wala dawa nyingine yote, ni mizizi tu ya mti wa mboga. Tia mle, ukishatia mle, chemsha kwa pamoja maji na mizizi ya mti wa mboga. Ukishamaliza kuchemsha maji yale na mizizi ya mti wa mboga, ile dawa utaiepua kama vile unavyoepua chai. Utaepua dawa baada ya kuchemka. Ukishaepua dawa ile baada ya kuchemka, dawa ile pale, kabla ya kunywa, isomee Suratu Qaf. Qaf, kuna sura inaitwa Suratu Qaf. Dawa ile utaisomea Suratu Qaf mara moja wakati wowote. Kisha ukishasomea Suratu Qaf dawa ile, maji yake sasa, ile dawa utakuwa unakunywa kikombe cha chai kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Narudia tena, ukishachemsha dawa ile pale iepue, kisha isomee Suratu Qaf mara moja, kisha dawa ile maji yale utakuwa unakunywa kikombe cha chai kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kudra zake na uwezo wake, kama una tatizo la kuharibu mimba ujauzito, tatizo lako litaondoka, liwe limetokana na kiuchawi, kisihri, au liwe limetokana na majini, kama una jini mahaba, au liwe limetokana kwa ajili ya Allah tu mwenyewe kwa maradhi, lakini inshallah Allah atakuponesha maradhi yako. Tatizo la kuharibu mimba hutokuwa nalo na utalisahau kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi, fanya hivyo, na ukipata clip hii basi share kwa mwenzako, Ili naye apate kutatua tatizo lake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuipata klipu hii, kama wewe ndio mwenye tatizo, basi lifanyie kazi inshallah, na Allah atakufanyia pesi. Lakini pia ukihitaji visomo, sisi tunasoma visomo, tunafanya dua mbalimbali, tunatibu maradhi mbalimbali. Karibuni katika ofisi zangu, na Mwenyezi Mungu akikujalieni, fikeni hapa ili tupate kukufanyia tiba nzuri, na Mwenyezi Mungu akubarikini inshallah. Tiba tunafanya maradhi yote, kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa, mitihani kwa uwezo wa Allah. Kwa kufanya hivyo inshallah, na Mwenyezi Mungu atakubariki na atakuponesha maradhi yako. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp kwa ajili ya kufanyiwa tiba. Yatakufanyia tiba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapona maradhi yako. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.